Mimi niko na mamangu, babangu aliaga. Ni atafute, mara nyingine anakosa pesa mpaka ya kununulia pads. Nimfanye kuombaomba. Nashukuru waliponiletea hizo pads, walinisaidia pamoja hapo. Zilinisaidia sana mpaka na sasa twamuomba mtusaidie zaidi navyo. Kwa naomba marafiki zangu, siku nitakayoingia kwa mwezi naenda kwa marafiki zangu, naenda kuwaomba nisaidie. Nilipopata msaada wa crack ulinisaidia pamoja hapo mpaka na sasa nashukuru sana kwa msaada wenu. Naombea Mungu muendelee na moyo huo huo wa kutusaidia sisi. Tulikuwa marafiki ndo tukaelewana mpaka tukapata ujauzito. Nilipopata ujauzito nilizaa vizuri. Mamangu alinihudumia mpaka na huyo boyfriend naye alinihudumia. Naomba wasichana wenzangu wasifanye mambo kama haya, waendelee na masomo.
Nilisaidia na Flora, hivyo vingine sikupata, lakini Flora nimepata, suruali nimepata. Nyumbani kama niko kwa MP, mamangu ananipatia, lakini sijui kama nimeteseka vipi tena kwa mjamzito. Tumeelewana huyo boyfriend wangu, tumeendelea ta hivyo sasa, tuka asema haya, leo ni leo, utaenda tujaribu kuwa kwa mapenzi. Haya, mimi siku 6 tukaenda, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi sikupata, wa kwanza, wa pili, wa tatu, niko na mimba. Nikamwambia haya, akasema hapo nimemwambia hakuna mbia lolote. Akanifuata tena akaniambia sawa, nimeelewa. Ameniambia nifuate kuja shule, mamangu wazazi wakaniambia nifuate kuja shule. Najipa moyo nifuate kuja shule.